Haleluya darasa. Basi ni siku nyingine tena tukiwa tunaanza katika mwendelezo wa somo letu la homiletics. Somo letu la homiletics ukiwa ni mwendelezo katika somo hili ambalo tumelianza leo, ikiwa ni kama kipindi cha tatu au cha nne toka tulianze, na sitaweza kurudia huko nyuma sana, nahitaji tuweze kuendelea kutokea hapo, lakini tu pengine tukijikumbusha kidogo kuanzia huko nyuma, tuliangalia maana ya homiletics ni nini. Ndani yake tukaja tukaona kuna huduma, kuna swala la wito, ambapo katika wito hapo tukaona kuna wito wa namna tatu, na katika huo wito tukaona una tofauti gani, lakini pia tukaja tukaingia kwenye kile kipengele cha wito wa tatu ambao ni wito wa kiutumishi na huduma, na ndio huo hasa tukaangalia vitu kadha wa kadha kutokea hapo, tukaona ya kwamba kuna mambo muhimu ya kujua kuhusiana na huo wito, tukazungumza kutokea hapo, lakini pia tukazungumza kwa habari ya kuhubiri. Kuhubiri ni nini? Tukachambua maana takribani saba hapo, lakini pia kwa wiki iliyopita, kipindi kilichopita, tulizungumza kwa habari ya sifa za mhubiri. Mhubiri anatakiwa awe na sifa gani? Tukaangalia sifa pale takribani sita, lakini pia tukaja tukamalizia pia tukaangalia mambo yasiyofaa kwa mhubiri ni yapi, tukaangalia mambo manne hapo, lakini pia tukamalizia kwenye kipengele cha mambo matatu yanayoangusha wahubiri sana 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 sana, na tukaona hapo kuna swala la tamaa ya fedha au mali, lakini pia tukaona kwa habari ya kujiinua pale ambapo tayari wanaona Mungu anawatumia katika viwango fulani. Lakini jambo la mwisho tukaangalia kwa habari ya zinaa, tukatolea na mfano wa yule shemeji mtu aliyedondoka kutoka chini akadondokea juu. Lakini yoyote, tatizo lilikuwa ni kwenye changamoto hii ya zinaa ambayo kwa sehemu kubwa sana imeangusha watumishi walio wengi. Na kwa siku ya leo tutaangalia sasa kipengele ambacho kinaanza kutuingiza kwenye utendaji, kipengele ambacho kinaanza kutuingiza kwenye utendaji wenyewe. Na hapa tunakuja kuanza kuangalia swala la uandaaji wa somo. Uandaaji wa somo. Uandaaji wa somo. Na kwa leo tutaangalia mbinu za uandaaji wa somo. Sasa kama ambavyo tumezungumza toka huko mwanzo, tunapozungumza kwa habari ya kuhubiri, kuhubiri ni kitu ambacho ni very sensitive, ni kitu ambacho ni nyeti sana. Kwa hiyo, kwa kuwa ni kitu ambacho ni nyeti sana, tunatakiwa tukifanye katika ustadi ulio mzuri, ili kusudi yale matokeo ambayo tunategemea kuyapata kutokana na kile tunachokifanya ambacho ni kuhubiri, tuweze kuyapata katika ufanisi ulio mzuri. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuweza kupeana maarifa ambayo yatakayotusaidia kuweza kutuingiza katika utendaji wa hili jambo la kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa hapa leo tutaangalia mbinu kadha wa kadha ambazo huwa zinatumika katika uandaaji wa somo. Mbinu ambazo huwa zinatumika katika uandaaji wa somo. Kwa hiyo yamkini umeshawahi kuzitumia wakati fulani au mahali fulani au hujawahi kuzitumia. Lakini leo hapa ninahitaji tuweze kuelekezana. Kwa hiyo kama umewahi kuzitumia kwa namna fulani, basi leo hii tuelekezane namna iliyo njema na bora zaidi na sahihi zaidi ambayo itakayokuwezesha kuweza kuandaa katika ustadi ulio mzuri. Kwa sababu leo hii utahubiria watu wa JCC hapa ndani, lakini kesho na kesho kutwa utahubiria watu walioko kule nje.
Kesho na Mtondogoo utahubiria watu wa Mwanza, wa Mbeya, wa wapi huko. Kwa hiyo ili kusudi kufanya katika ufanisi unahitaji kuwa na maarifa ambayo yanatosha. Sasa basi, katika mbinu za uandaaji nimezitenga katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni mbinu ya somo lililoandaliwa. Somo lililoandaliwa. Somo lililoandaliwa. Sasa tunaposema kwa habari ya somo lililoandaliwa, maana yake ni nini? Katika uandaaji wa somo lililoandaliwa ni uandaaji wa somo ambao muandaaji wa hilo somo huandika somo kipengele kwa kipengele. Muandaaji huandika somo kipengele kwa kipengele kwa kuweka maelezo ya kujitosheleza. Kipengele kwa kipengele. Lakini katika kipengele kwa kipengele kunakuwa na maelezo ya kujitosheleza. Kwa hiyo kama ni daftari unakuta limejaa notes za kutosha, maelezo ya kutosha, ambapo hata kama akimpatia mtu mwingine ambaye hakuwepo kwenye mahubiri wakati anahubiri, anaweza kaelewa somo vizuri kabisa, kwa sababu limesheheni maelezo na nondo ambazo zimesheheni hapo. Haleluya.
Amen.
Sasa basi, katika uandaaji wa somo kwa staili hii kuna faida na kuna hasara zake. Sasa ikusudi unapoenda kutumia au kutokutumia, lazima ujue kwamba njia hii ina faida zipi na ina hasara zipi. Jambo la kwanza katika faida, ujumbe huandikwa au huandaliwa kiundani zaidi. Kwa hiyo ujumbe unakuwa ni wa kiundani zaidi. Faida mojawapo ya uandaaji wa namna hii, ujumbe unakuwa ni wa kiundani zaidi. Manake huyu mtu anachimba kweli kweli, anatafuta maelezo huku, anatafuta historia huku, anatafuta maelekezo huku, anatafuta maandiko haya huku na huku, ili kusudi kuweza kutengeneza kitu ambacho kimesheheni vya kutosha. Hiyo ni faida mojawapo. Lakini faida ya pili, ujumbe huwasilishwa kwa umakini sana. Huwasilishwa kwa umakini sana. Ujumbe wa mtindo huu katika kuwasilishwa kwake huwasilishwa kwa umakini sana. Lakini pia faida nyingine, ujumbe huwa ni wa kitaalamu.
Wa kitaalamu zaidi. Maanake mtu amechimba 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 kweli, amekuletea details zilizosheheni. Kwa hiyo staili hii ya uwasilishaji, faida mojawapo ni huu ujumbe unaotokana na staili hii ya uandaaji unakuwa ni wa kitaalamu zaidi. Lakini faida ya nne, mhubiri hujikita kwenye ujumbe husika. Mhubiri hujikita kwenye ujumbe husika. Kwa mfano, mhubiri anahubiri kwa habari.
Mhubiri huhubiri habari.
Hebu mmoja nipatie mfano wa kichwa cha somo ambacho anataka kuhubiri.
Dunga.
Kesmontes, hebu saidia.
Usiogope.
Usiogope, si ndio? Kwa mfano, kichwa cha somo ni usiogope. Kwa hiyo katika maandalizi ya ujumbe wako kutokana na kichwa cha usiogope, maana yake nondo zako zote, matilio yako yote, ujumbe wako wote unajikita kwa habari ya mtu kumwambia asiogope na kwa nini asiogope. Ehe. Kwa hiyo utajikita huko ndani kwenye habari ya usiogope. Lakini sasa tutaangalia huko njia zingine, tutakuja kuombea na hizi hapa. Kwa hiyo katika maandalizi ya staili hii ya kuandaa ujumbe kwa namna hii, itakuguide wewe kutembea katika namna hii kwenye ujumbe huu uliokusudia. Itakuwa imekulimit humo ndani. Utachimba ndani kutokana na huu ujumbe ambao unataka kuwasilisha. Hiyo ni faida mojawapo ambayo tunaipata kutokana na staili hii ya uandaaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia kuna hasara zake. Pia kuna hasara katika uandaaji wa staili hii. Kama ambavyo tumeona faida, pia kuna hasara. Sasa katika hasara ambazo tunazipata kutokana na uandaaji wa staili hii, kwanza katika kuandaa huchukua muda mwingi, muda mwingi katika kuandaa. Maandalizi yake ni ya muda wa kutosha, kwa sababu unatakiwa kutoa kwenye sosi mbalimbali, sehemu tofauti tofauti.
Maandalizi yake ya muda wa kutosha. Kutoa sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti.
Utatumia Biblia pengine ya Kiswahili, utatafuta Biblia ya Kiingereza, mara Biblia ya Kiebrania, mara ukatafuta makonkodesi, ukatafute vitabu gani mengine mengine ambayo unahitaji kupata hizo details za kutosha kutokana na ujumbe ambao unauhitaji. Utaingia YouTube, utatumia bando, utatumia nini, unaenda huku na huku. Kwa hiyo ni muda mwingi lazima utumie katika kuandaa hili somo. Hiyo ni moja ya hasara. Lakini pia sometimes uwasilishaji wake umepoa. Yaani nikisema umepoa, sio unanielewa?
Umepoa.
Umepoa. Yaani uwasilishaji wake unakuwa umepoa kwa sababu unahitaji zile nondo ambazo umeziandaa kutoka sehemu tofauti tofauti, Unataka kila kitu kadonoe, kila kitu kadonoe, kila kitu kadonoe. Kwa hiyo unajikuta katika namna ya uwasilishaji, yani inakuwa ni kama vile unasoma hotuba fulani. Sasa inahitaji mtu ambaye ana tekniki za kufanya ule ujumbe japo umeenda ndani, lakini pia watu wasiboleke. Tunaelewana? Sasa uwasilishaji wake unakuwa umepoa. Uwasilishaji wake unakuwa umepoa kwa sababu kunakuwa na vitu vingi ambavyo unahitaji watu wavipate, watu wavipate, watu wavipate, watu wavipate. Kwa hiyo inamhitaji mtu ambaye ana tekniki, ana mbinu za kuweza kufanya ujumbe wake auwasilishe vizuri, lakini pia watu wasiboleke, kwa sababu kwa staili hii pia utajikuta muda wa kutumia kuwasilisha hapa sio chini ya saa moja. Saa moja lazima ligote. Sasa kama unawasilisha katika namna ya kupoa, kwa hiyo saa moja watu wameshasinzia, na especially unakuta kwamba mahubiri zinakuwa mwishoni mwa ibada hivi, watu wameshachoka, wameshasifu, mwili umesweti, umechoka. Kwa hiyo unakuja kukaa sasa, mwili unajitafuta, watu wanapiga ngonji. Wengine wanatoka nyumbani hawajala, wengine usiku walienda kutembea wakarudi nyumbani wakuta chakula kimeisha. Kwa hiyo wamekuja ibadani usiku hajala, asubuhi hajala, alafu unapeleka mpaka saa 7, alafu mhubiri anasimama na anapeleka mpaka saa 8, saa 9 huko. Watu walikuwa tu funga ibada, funga ibada. Kwa hiyo unaweza mhubiri, unaweza ukaanza kuwalaumu watu tunasinzia tu ibadani, watu wafanye nini, lakini kumbe mili imechoka, wengine wana njaa, wengine wana nini, na staili unaotumia hapa yenyewe imepoa. Kwa hiyo wanakusikilizia tu kwamba basi umalize, watu waondoke. Umeona eh? Kwa hiyo sasa kama unaandaa ujumbe kama huu, pia uwe na tekniki za kuwafanya watu wasisinzie, wasilale. Tukifika huko tutaelekezana mbinu ambazo unaweza kuzitumia kuwafanya watu wasiboleke. Sawa? Kwa hiyo hapo lazima hizo tekniki uwe nazo. Hiyo ni hasara nyingine ambayo tunaipata hapo. Hasara ya tatu ni kama inafanana tu na hii hapa ya pili, kwa sina haja ya kuielezea sana. Bado inaingia humu humu kwenye namna uwasilishaji wake. Unatakiwa kuwa makini unaiwasilisha, kuwafanya watu kuwa active kukusikiliza, kwa sababu katika kusikiliza wanatumia mwili, yaani mwili huu ndio wanatumia kusikilizia. Kwa hiyo ili kusudi waweze kusikiliza lazima wafanye mwili kuwa active. Sawa? Haya, hii ni mbinu ya kwanza. Sasa tunaenda kwenye mbinu ya pili. Kwa hiyo sasa ukiona namna hii, jua sasa kumekaribia kuanza kutuhubiria humo. Na tutahubiri sana. Mama Debora. Kuhubiri kunakuja. Haya. Sasa tunaingia kwenye namna ya pili au mbinu ya pili ya utayarishaji wa somo. Utayarishaji au mbinu ya pili ni somo lisiloandikwa. Somo lisiloandikwa. Na kutokea hapa, staili hii ya uwasilishaji, mhubiri husoma mstari mmoja au mistari michache, ambapo kutokea hapo anaanza kutiririka kuanzia kwenye hiyo mistari. Tunaelewana? Ehe. Kwa hiyo mhubiri kwa staili hii ya somo lisiloandikwa, yeye mwenyewe anakuwa amejiandaa, anajua mimi nitahubiri kwa habari ya somo usiogope, na katika somo usiogope nitatumia andiko moja mbili, lakini katika maandiko haya hatajikita sana kukaa hapo, atatumia tu kama ngazi ya kusimamia kuanza kutiririka kwenye habari ya usiogope. Tunaelewana?
Amina.
Yeye hana haja ya kwanza kutafuta kuandika manoti, sisi kufanya nini kufanya nini. Yeye anatafuta tu kile kichwa cha habari na mstari mmoja miwili ambayo ili kusudi asionekane kwamba hajatumia Biblia. Umeona? Lakini kwa sehemu kubwa anakuwa anatiririka yeye mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwenye njia hii au mbinu hii, mhubiri husoma mistari michache kisha huanza kueleza au kuelezea kutokea mahali hapo. Mhubiri husoma mistari michache kisha huanza kuelezea kutokea hapo. Na staili hii hasa mara nyingi hutumika kwenye mikutano ya nje. Staili hii ya kuhubiri ya namna hii mara nyingi huwa inatumika zaidi kwenye mikutano ya nje. Unakuta mhubiri ana mstari tu mmoja au hata kama ni mistari kadhaa, lakini hajikiti kwenye maelezo mengi na nini na nini na nini. Yeye anakudondoshia tu mistari kidogo, alafu anaanza kupepea. Hii ndio mbinu ya uandaaji wa somo lisiloandikwa. Kwa hiyo mkini huyu mhubiri wala sio na daftari kabisa, akawa na Biblia tu, alafu kutokea hapo akaanza kutiririka. Sasa pia na hapa kuna hasara na faida zake. Faida mojawapo ni rahisi kutumia. Ni rahisi kutumia kwa sababu ni mstari tu mmoja miwili, halafu unaanza kutiririka, unaanza kutiririka, unaanza kutiririka, unaanza kutiririka, halafu mambo yanajipa. Lakini pia faida nyingine, haihitaji muda mwingi wa kuandaa. Haihitaji muda mwingi wa maandalizi. Chukua kasere, umefika pale Boko, mara mhubiri mliokuwa mnamtegemea amepata dharura, anataka kasere, haya jiandae, baiki hapa. Sasa atafuta kamstari kwa kuanzia basta. Lakini yamkini Kasere siku ya Jumapili hapa ibadani umefika wakati wa mahubiri, mhubiri amepata dharura, inabidi kidogo muda wa maandalizi. Unaona? Kwa hiyo kunakuwa na utofauti. Haya. Lakini pia faida ya tatu, Inampa uhuru mhubiri, inampatia uhuru wa kuhubiri kwa sababu anakuwa hana wigo uliombana, tofauti na ile njia ya kwanza. Kwa hiyo kama njia hii inakuwa na uhuru zaidi, maana yake kwake yeye inampatia nafasi wa kutembea kwenye mawanda mapana zaidi, ila tu asiondoke kwenye ule ujumbe ambao anauzungumzia mahali hapa. Kwa ule uhuru, usimpatie uhuru mpaka wa kuvuka mipaka mpaka inashinda sasa kueleweka anaongelea habari au ujumbe unahusu nini. Lakini faida nyingine, inampa uhuru mhubiri. Njia hii inampatia uhuru mhubiri. Lakini pia faida ya nne ni njia ambayo inavutia, ni njia inayovutia kwa wasikilizaji, ni njia au namna ya kuhubiri inayowavutia wasikilizaji, kwa sababu inakuwa na zile amshaamsha, zile amshaamsha, zile amshaamsha, zile amshaamsha, zile amshaamsha. Hakuna mambo mengi yasijui akuje kwenye notisi asome sijui nini. Yeye anakuja tu kichwani, anabwaturura tu, anabwaturura tu, anabwaturura tu, anabwaturura tu, anatiririka tu, anatiririka tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia inakuwa inaleta hamasa kwa wasikilizaji kutaka kusikiliza zaidi, wanahamasika, wanasisimka hivyo, na ujumbe huko unaingia, nondo zinapigwa hivyo. Kwa hiyo pia inakuwa ni faida katika staili hii ya kutumia. Haya, naweza kufuta bado? Haya, sasa kama ambavyo tumesema kuna faida na hasara, tunarudi kwenye hasara. Kwa njia hii nayo pia ina hasara zake. Njia hii pia ina hasara. Hasara mojawapo ni mhubiri kutoka nje ya mada. Ni rahisi kwa mhubiri kutoka nje ya mada kwa sababu anakuwa hana guide inayomuongoza yeye, yote yanayokuja kichwani anatiririka tu, anatiririka tu, anatiririka tu, anatiririka tu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa anaweza kuletea habari za usiku, amekula dagaa, jana usiku imeenda imerudi, kwa sababu sasa inaweza kufika mahali maneno ya kuongea yameisha, alafu bado muda wa kuhubiri unatakiwa endelee kuhubiri, kwa hiyo maneno yameisha. Kwa hiyo unaweza kushangaa unaanza kuongea maneno ambayo hata hayahusiani na habari ya mahubiri ambayo unahubiri, ili mradi tu usukume muda. Sasa unaposukuma muda unajikuta umetoka nje ya ujumbe ambao umekusudia. Lakini kama kutumia njia ya kwanza umeandaa nondo zako za kutosha, yaani unakuwa unadonoa tu pale. Unatiririka, unadonoa, unatiririka, unadonoa, unatiririka. Lakini hapa kama hauna pa kudonoa, unadonolea ndani kwa ndani, unaweza ukashangaa umechanganya madesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni moja ya hasara ambayo ipo kwenye njia hiyo. Lakini pia sometimes mahubiri kutowajenga wasikilizaji, kutowajenga.
wasikilizaji, kwa sababu unajikuta kunakuwa na msisimko zaidi kuliko ule ujumbe unaotolewa. Kwa watu wanakuwa amina, sema sema tupone, waambie waambie. Lakini waambie nini? Kinaongelewa nini? Kwa hiyo sometimes unaweza ukajikuta kunakuwa na msisimko zaidi lile vibe tu, lakini ule ujumbe wenyewe haujengi. Na ndio maana tunapokuwa nje huko tunapiga tunapiga tunapiga, watu wakiondoka wanakuja ndani wanafundishwa sasa, wanakaa wanaelekezwa namna ya kukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia ni moja ya hasara kwenye hiyo njia ya kuwa huru zaidi. Lakini pia ujumbe sometimes kutoeleweka ipasavyo kwa wasikilizaji. Ujumbe kutoeleweka, kutoeleweka ipasavyo. Sasa na huku kutoeleweka ipasavyo kunaweza ukaleta maana tofauti na kile ambacho mhubiri alikuwa akikimaanisha. Haleluya! Kwa hiyo hapo pia inaweza ikazaa hii hasara ya kwamba ule ujumbe usieleweke kama ambavyo huyu mhubiri alikusudia, na badala yake kutengeneza maana tofauti, na pengine maana tofauti ikawa ni mbaya kwa wasikilizaji, baada ya kuwapelekea ujumbe kuokoka ikaonekana kama umewapelekea kuwatukana na kuwadharau. Lakini shida imetokea wapi? Kwa sababu hakuwa na maandalizi ya kuandaa ule mtiririko mzima ambao ungetiririka nao. Sasa basi, kutokana na staili hizi na ili kusudi hii staili iweze kuwa na matokeo mazuri, inatakiwa itumike kwa mtu ambaye ni mzoefu, mtu ambaye ni mzoefu, ambaye anajua kabisa nitaanzia hapa, nitaenda hapa, nitaingia hapa, nitatokea hapa. Hayo yote yapo hajayaandika mahali popote, lakini yapo kichwani katika mtiririko mzima. Anajua anaanzia wapi, anaenda wapi, mpaka anaenda kumalizia wapi. Tofauti na mtu ambaye ndio bado hana experience ya kutosha, anakamata tu maiki yanayokuja tu, anaongea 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 anaongea, hatimaye anaweza kushangaa ameharibu. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa na hasara zake kama tulivyoona. Haya, tunaenda njia ya tatu. Tunaenda njia ya tatu. Njia ya tatu inaitwa skeleton. Inaitwa nini? Nani anajua skeleton hiyo? Unajua skeleton? Skeleton, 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 skeleton. Mifupa. Eh? Mifupa ni mifupa na skeleton ni skeleton. Tai ni tai na pikipiki ni pikipiki. Sawa? Haya. Skeleton ni nini? Ah, jamani, nyie mjui skeleton. Haya. Skeleton ni nikichukulia aliposema Kasee.
Wa mifupa, sawa? Ni ule muunganiko wa mifupa, ambapo hiyo mifupa sasa ndio inatumika kubeba mwili. Huu mwili una nyama, una mishipa, una misuli, una nini huko ndani, si kuna matumbo, kuna makorokoro gani, lakini yote hayo ndani yake kilichoshikilia ni mifupa. Ya maana kama sio na mifupa mtu huwezi ukatembea. Hata kama ulikuwa unatembea kama limpira tu hivi, wala huwezi yaani ingekuwa ni shida. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna mifupa iliyounganika na kutengeneza umbile hivi. Sasa basi, katika hii njia ya skeleton ni uandaaji wa somo kwa namna ya muhtasari. Kwa Kiswahili utanisamehe kama nitakosea. Si ni muhtasari, muhtasari. Si ni muhtasari, muhtasari hivyo hivyo. Kwa namna ya muhtasari, kiasi kwamba unaandika vihinti vidogo vidogo tu ambavyo vitakuongoza katika ule mtiririko mzima wa somo lako. Uandaaji wa somo kwa namna ya skeleton ni uandaaji kwa namna ya muhtasari, kwa maana ya kwamba unakuwa umeandika maneno machache, unakuwa na maneno machache, maneno machache ambayo yatakayokuongoza kwamba nitatiririka kuanzia hapa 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 hapa. Hii inatofautiana na ile ya kwanza ambayo unaandika full. Inatofautiana na ile ya pili ambayo huandiki chochote. Hii yenyewe unaandika kwa muhtasari, ni maneno machache ambayo yatakayokuongoza kwamba uanzie wapi, uingilie wapi na utiririkie wapi. Ni kama ambavyo hii skeleton inatusaidia kuweza kuumbika au kuumbwa kwa mwanadamu huyu, kiasi kwamba hizi nyama hizi ndani yake kuna mifupa ambayo mifupa ndio skeleton. Kwa hiyo na kutokea hapa, ina maana nyama zinazojazwa kwenye hii skeleton yako ni yale maelezo sasa ambayo unayaweka kwenye nyama. Kwa mfano huu mkono, si ndio? Ndani yake kuna mfupa, lakini kama lengo letu lilikuwa na mkono, maana yake huo mfupa tunaujaza nyama, tunaujaza nyama, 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 na hatimaye unakuja kuonekana mkono ambao uko vizuri. Kwa hiyo na wewe kutokea kwenye skeleton yako hiyo, ambayo sasa juu ya hiyo mifupa ambayo ni maelezo yako machache, unakuja kujaza nyama. Sio nyama za buchani kwa Masai, ni nyama, maneno ya kujazia kwenye ule ujumbe wako. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa imekaa namna hiyo. Sasa hapa pia kuna faida, kuna faida zake pia kwenye namna hii ya uandaaji wa somo. Kwanza, inampa uhuru mhubiri, inampatia uhuru mhubiri kwa sababu anakuwa hana yale manotisi mengi ya kuweza kwamba lazima yafuate, isipokuwa anakuwa na maneno tu machache, ambapo sasa hapo anatafuta nyama za kujazia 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 kujazia. Kwa hiyo mhubiri anakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kujitanua ili kusudi tu asitoke kwenye ujumbe ambao anataka kuzungumza. Lakini pia namna hii ya uwasilishaji inawajenga wasikilizaji.
Namna hii pia faida nyingine ni kuwajenga wasikilizaji, wanajengeka kwa sababu hakuna zile amsha za kuwasisimua sana sijui na magani. Kunakuwa na nono za kutosha ambazo zinazofuata ule mtiririko wa skeleton ambao umeuandaa. Kwa hiyo pia msikilizaji anakuwa anajengeka. Lakini pia faida ya tatu, haiboi au haichoshi. Haifanyi nini? Njia hii pia haichoshi, haichoshi. Lakini pia katika njia hii somo linakuwa katika mtiririko mzuri, mtiririko mzuri, kwa sababu anakuwa na kama ramani fulani ambayo anayoifuata, tofauti na ile ya pili ya kwamba yeye anachonchora tu kokote kule anakoona kunafaa kupita, anachonchora anachonchora anachonchora. Lakini kwa staili hii ya skeleton anakuwa na ramani ambayo inamuongoza, napita hapa, napita hapa, napita hapa, napita hapa, napita hapa, napita hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama ambavyo ramani ya Tanzania unaweza ukaichora hata kwenye kiganja, si ndio? Lakini haina maana kwamba Tanzania nzima umeshaenda na umefika. Japo unaweza ukapashika Mwanza hapa, hapa Kigoma, hapa Tanga, hapa wapi, lakini haina maana kwamba umefika. Lakini hiyo itakusaidia kwamba nikitaka kwenda Tanga ninapitia njia hii, ninaenda Chalinze, napitia njia hii na hatimaye ninafika Tanga. Wale wa mwezi wa 12 wa Moshi, likusudi ni Moshi, napita hapa, napita hapa, ninaenda hivi na hatimaye ninafika, si ndio? Kwa hiyo ramani inakusaidia kuweza kufika vizuri. Kwa hiyo skeleton pia ni kama ramani ambayo mhubiri unakuwa nayo itakayokuongoza katika namna ambayo inafaa. Sawa. Sasa kama ambavyo kuna faida na hasara, pia hapa kuna hasara zake. Hapa pia kuna hasara zake. Hasara mojawapo inahitaji mhubiri mwenye uzoefu, inahitaji uzoefu. Tofauti na kuwa na uzoefu, utashangaa gari linaacha barabara, hatimaye linaanza kuchanja mbuga kuelekea msituni, kwa sababu kuna kiramani tu ambacho kama hauna uzoefu wa kukitumia kitakupoteza. Na ndio maana hata kwenye ramani kuna taaluma ya kusoma hizo ramani, si ndio? Kwa hiyo kama hauna ufahamu wa kusoma ramani, unaweza kuwa na ramani yako mkononi na bado ukapotea unakoelekea. Kwa hiyo pia uzoefu unahitajika kwenye matumizi haya. Kwa hiyo sasa, mpaka hapo unaweza ukaona ya kwamba ile njia ya kwanza, njia ya pili na njia ya tatu vina faida na kuna hasara zake, na unaweza ukajipima kwamba ni wapi ninaweza nikaanzia na wapi ninaweza nikaelekea, alafu hatimaye sasa nikishashika kasi vizuri ninaweza nikatembea katika namna ipi. Na especially kwenye hii ya namna ya skeleton na ile ya Ya pili, ili kusudi mhubiri uhubiri vizuri, inahitaji mtu mwenye maarifa ya kutosha kuhusiana na Biblia, mwenye maarifa ya kutosha kuhusiana na nini? Kuhusiana na Biblia, ikiwa ni pamoja na mistari kama hii ambayo tunayomeza meza hivi. Kwa hiyo ukiwa unatumia ile staili ya moja kwa moja, ipo hapo kichwani, haipo kwenye daftari. Simeshaipaki huko. Ndio unaweza kutolea huko sasa. Unaweza kutiririka huko. Unaweza kutiririka huko. Lakini pia hata hapa, kwa sababu hapa penyewe utakuwa na ramani tu. Lakini kwenye hiyo ramani unajaza kitu gani? Kinatoka hapa. Sawa? Ehe. Na ile njia ya kwanza ya kuandaa notes za kutosha, hasa kwa mtu ambaye hana technique katika namna ya uwasilishaji, inaboa kweli kweli. Inaboa kweli kweli kweli. Kwa sababu ni kama vile mtu anasoma taarifa ya habari. Umeona? Yaani atakuwa ni mtu wa hivi kama katibu atusukumie matangazo. Kwa sababu akitoka kuja hapa maneno humu hayamo, yapo hapa. Kwa hiyo lazima agande hapa. Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi iwe nzuri, lazima uwe ni mtu wa kusoma Biblia, uwe ni mtu wa kusikiliza mahubiri, uwe ni mtu wa kujifunza jinsi ya kuhubiri. Kuwa na maarifa ya Mungu ndani ya kichwa ni kitu kimoja. Maarifa jinsi ya kuyatoa hayo yaliyo kichwani ni kitu kingine. Unaelewa? Unaweza kuwa na mambo kabisa ya kutosha kichwani, ila jinsi ya kuyawasilisha na hapo ni kitu tofauti. Kwa hiyo ndio tunazidi kuelekezana hapa na hatimaye mambo yatakaa vizuri vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa sawa sawa. Haya, niombe swali au maswali kabla sijaendelea kingine. Ama maswali? Kwa hiyo tayari watu wanaweza karibu hichi.
Kwa mfano kama ndio mara ya kwanza kuanza kuhubiri, unatakiwa kutumia iko wapi katika hizo tatu?
Katika hizi tatu, namna nzuri ya kuanza ni ile ya kwanza. Sawa? Ile yenye notisi zako za kutosha hapa. Lakini sasa pamoja na notisi zako za kutosha, usitufanyie kama utusomea taarifa ya habari. Kwa hiyo hapo pia tutazidi kuelekezana huko, unakuwa na notisi zako za kutosha, lakini pia utumie tekniki gani ambazo watu usiwaboe. Sawa? Ndio Zulfa ana taulo lake pale pale porini, anafikiria kwenda kulitoa, alafu na wewe unasomea taarifa ya habari ya kuelewi.
Mhubiri anatakiwa avaaje? Maana nguo zinaweza zikatoka.
Kote tutafika tu. Kote tutafika. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nauliza hapa sasa, hii namba moja, kama umeandaa notes zako, labda umeandaa somo lako linasema usiogope, alafu sasa Roho Mtakatifu akaingilia hapo, inakuwaje sasa?
Sawa. Akaingilia kwa namna ipi?
Yaani akaingilia kwamba labda wewe umeandaa kwamba neno lako linasema usiogope, na inatakiwa unanunua, lakini unafika pale unachakua kidogo, lakini sasa Roho Mtakatifu yeye akaingia, labda akaingilia hapo kwamba labda usemee kuhusu imani, inakuwaje sasa hapo?
Sawa. Unafuata maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo unakuwa kwa Roho Mtakatifu unakuwa hakuna mipaka.
Hapo hakuna mipaka. Kwa sababu na watu unapokuja kutuhubiria hapa, hautuambii kwamba mimi nilikuwa nimeandaa somo fulani. Wewe utakaotuhubiria hapa, sisi ndio tutakupokea.
Aidha ndio hilo au umebadilishiwa hapo hapo. Sisi tunapokea Roho Mtakatifu hajatupatia. Kwa sasa habari kwamba kuandaa somo gani, hayo bado yako na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo hapo sio lazima awaambie kwamba
Yeye anatuambia wakati tayari amepanda anatuhubiria. Atuambia kwamba anachotuhubiria ni somo fulani. Sio kwamba pande hapo tuambie jamani, somo la leo ni usiogope. Subiri kwanza. Roho Mtakatifu ameniambia hapana, ni imani. Hapo sasa umeyumba. Hapo umeyumba. Roho Mtakatifu akusubiri mpaka upande hapa, umeshaanza kuhubiri alafu na ubadilishe. Hapo tu wewe kuna vitu hapo umeona hapa ile somo tachemsha. Hapo change gear hapa hapo. Lakini ni mara nyingi ambapo unakuta kama alichosema na Madebola, Roho Mtakatifu anakubadilishia somo. Na inawezekana tayari umeshafika hapa ibadani, unasubiriwa mhubiri kupanda.
Tayari.
Unapanda na lingine. Wote ndio kwenye notes. Sasa ndio hapo ndio connection kati yako wewe na Roho Mtakatifu, yaani iwe hivi. Kwa hiyo kiasi kwamba kama ikubadilishia maana yake hizo notes hauna.
Ndio.
Sasa zinatoka wapi? Kwa Roho Mtakatifu huyo huyo. Sasa kama unatuambia unaandaa notes za usiogope, umetuletea somo la imani. Sasa na hizo notes za imani, aliyekupatia somo la imani akupatie na hizo notes. Utiriki nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni kwa swali jingine.
Kuna mhubiri mwingine anaweza kawa ni mhubiri mzoefu.
Sawa.
Sasa anatumia uzoefu wake kutufundisha. Kwa mfano, anaweza akawa hapa katikati hakusoma hata Biblia na nini, kutokana na kazi nyingi akatumia ule uzoefu wake. Mfano, akasimama hapo mbele. Sasa wakati amesimama hapo mbele, kumbe hana somo, anatafuta somo hapo la kuhubiri.
Sawa.
Yeye moyoni anasema kwamba anatafuta connection, kumbe anatafuta somo. Sasa wapo watu wengi wa staili hiyo, sijui inakuwaje.
Kwanza, kwa kawaida, kwa mfano kwa ratiba zinazofahamika za ibada kama Ijumaa, kwa mfano hapo tuna Jumatano, tuna Ijumaa, tuna Jumapili. Mhubiri anatakiwa apewe taarifa mapema, apate muda wa kujiandaa, na katika kujiandaa ni pamoja na kuomba Roho Mtakatifu ampatie somo ambalo atakalokuja kutuhubiria. Umeona? Kwa hiyo kwa habari ya uzoefu, uzoefu atakuwa nao, lakini pia yasiyo maneno matupu ya kwake yeye. Karibu mama.
Pia hapo nitaongezea kidogo kwenye hilo alilozungumza Kasele. Kama wewe yaani unajua kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna mwingine anapotumia uzoefu wake inakuwa kwa namna hii. Labda hajapangwa kuhubiri, lakini kwa sababu ni tabia yake kusoma, Mungu anasema naye anampa jumbe. Kwa mtu ana jumbe hata 5 6 hajawahi kusimama kuzihubiri, anakuwa nazo. Mungu anampaga jumbe, anaziandaa, anaziandika, anaziweka. Aba Mungu anaendelea kumpitisha, kumfundisha kwenye zile, anaendelea hivyo. Sasa kuna mwingine kwa kutumia uzoefu wake, huyo mtu ukimpa nafasi pia unaweza usimuone akiwa amejiandaa, lakini kumbe alishajiandaa, yani yeye yuko tayari muda wote na anapokea na huwa anaandika kama ulivyosema zile skeleton zake, anapata kichwani, anaweka hapo, anaweka doti zake, anaweka doti zake.
Ashakajiandaa.
Nakuta mtu ana masomo kadha wa kadha, akasema siku nyingine akija kupata anasema kila akiingia, wajua inakuwaga hivi. Unaweza kama kweli umepewa kusimama, unaweza ndani ya wiki hiyo usimuone mtu anajiandaa, sio kama ajiandae. Unaweza niseme nini? Lakini kuta wiki ile apate, anashangaza kurudi kwenye masomo yale ya anasema kuna somo Mungu alinipa kipindi fulani, sikuwahi kusimama nalo. Alinipa kipindi fulani, sikuwahi kusimama nalo. Sasa ile ndo anataka kumuuliza Roho Mtakatifu kati yale nisimame na lipi. Akipata huwezi kukuta mtu anapambana sana kujiandaa. Ila atatumia uzoefu wake na maandalizi machache, kwa sababu alishapokea zile ujumbe na Mungu alishamfundisha kwa kipindi fulani zimekaa. Kwa hiyo hiyo nayo Roho Mtakatifu anatumia hiyo.
Sawa sawa. Aha. Na pia mtumishi unatakiwa kuwa tayari wakati wowote, mahali popote.
Unaweza ukatoka hapo umeenda msibani mahali fulani, mara ikatokea kutokea bwana, kuna mtu yoyote hapa tupate neno kidogo. Sasa nawe kama kwa maandalizi yako ni ya kwenda kusoma wiki nzima unajiandaa. Kwa hiyo unatakiwa tu wakati wote na sometimes unaweza kukuta ikatokea pengine kwenye ratiba zetu za kawaida tu za hapa kanisani. Aliyepangwa amepata dharura, hayupo. Na nyinyi mpo kanisani. Sasa mweze kusema kwamba tuahirishe mahubiri kwa sababu aliyepangwa hayupo. Nyinyi wenyewe nyinyi na hasa nyinyi wana darasa hili. Popote panapotokea gepu inatakiwa kukaa. Kwa hiyo wakati wowote kuwa tayari, yani. Kuwa tayari tu. Inaweza ikawa ni humu ndani au mahali pengine hivyo, na mambo yanakuwa namna hiyo. Swali nyingine? Karibu.
Mimi tu ni kwangu tu ni swali langu mimi binafsi. Mimi kwa kweli nasoma Biblia lakini sasa sielewi au shida iko wapi.
Sawa. Sasa kwa kweli shida binafsi, tutaongea mimi na wewe binafsi pia. Kusudi tujue hiyo shida hasa iko wapi. Tutafute, tuipekue, alafu itafahamika tu. Hiyo itafahamika. Swali jingine? Hebu mtu mmoja mwenye kifaa chenye saa nisaidie hapa. Kile pale sasa.
Saa 11 kasoro 7.
Swali jingine? Hamna.
Swali la Baba Diki, swali lake linaweza likawa linatuhusu wengi.
Ndio.
Inawezekana nakusemea.
Ni kweli kabisa.
Zuka na wewe unafika huko.
Yaani moja.
Amina kabisa.
Sielewi.
Wewe kwa mfano ulisoma kitabu gani ambacho hukuelewa au ulisoma wapi hukuelewa?
Kabisa.
Mathayo.
Mathayo sura ngapi?
Mathayo 7:7.
Mathayo 7:7. Haya, hebu tusome Mathayo 7:7. Mathayo 7:7 maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, tafutani na tafuteni.
Utapewa.
Haya, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Si ndio hapo Zulfa? Aha. Kwa hiyo hujaelewa wapi au pote kabisa hujaelewa.
Yaani kwa ujumla, yaani kwa ujumla yako aseme tu mimi hata nikisoma Luka sielewi, nikisoma Marko sielewi, nikisoma Matendo ndo kabisa, nikienda kwa nyaraka za Paulo ndo ananichanganya.
Sijaelewa chochote. Yaani hivyo.
Sawa.
Maana kwa kumwambia hii hapa Mathayo 7:7 elewi, haya mwambie haya Matendo 2:1 unaielewa?
Sasa
Atakwambia hata sielewi.
kwa hiyo huelewi kabisa.
Sielewi kabisa.
Sawa. Wako unasikiliza story za simulizi.
Sina redio.
Kwa ndugu zako kama zile story za utotoni zile, mmekaa mnasimuliana, ilikuwa zimu, sijui zimu yakaenda karudi. Sungura akaenda kaiba mahindi ya watu. Na kwenyewe hamna. Sawa.
Sasa mtumishi, iko hivi, unakuwa huelewi sasa utapataje hilo neno?
Ujumbe yani mimi na point yake ni hii.
Hilo somo utalipataje ili ufundishe?
Sawa.
Unaona?
Anaposoma kwake inakuwa ngumu kupata ujumbe kwenye kile anachokisoma kwa sababu hakielewi.
Ndio.
Sawa sana. Hapo sawa kabisa.
Sawa. Sasa hapo kuna kipengele cha jinsi ya kutafuta ujumbe. Kutafuta nini? Kutafuta ujumbe. Katika kutafuta ujumbe kuna namna kuu mbili. Sawa? Namna ya kwanza ya kutafuta ujumbe na kuupata, unakuwa na kichwa Cha somo. Kwa mfano, kile sema nini, usiogope, si ndio? Hiyo ni namna moja wapo. Katika namna hii ya kuanza na kichwa cha somo, hicho kichwa chako cha somo kwamba mimi Jumapili hii ninataka ni habari, nataka nihubiri ujumbe unaosema usiogope. Sasa tayari unaandaa kichwa chako hiki cha kwamba usiogope. Baada ya hapo umeshapata ujumbe usiogope, unatafuta maandiko yanayosapoti huu ujumbe wako. Sasa ndipo hapo kuwa msomaji wa Biblia kunakuhusu. Sasa utayapata wapi maneno ya habari ya usiogope? Ni mpaka uwe umesoma Biblia mara kwa mara, ujue kuna maneno fulani kuhusiana na hii habari, kuna maneno fulani yanahusiana na hii habari, kuna maneno fulani yanahusiana na hii habari, kuna historia ya mahali fulani fulani hivi na hivi kunahusiana na hii habari. Na ndipo hapo sasa utaingia huko na kuanza kutafuta hayo maandiko, unaanza kuweka. Sasa kutokea hapo kwenye kichwa unaweza ukatengeneza vichwa vidogo vidogo, inategemeana pia na mahali unapohubiria. Pengine zikawa ni ndani, ayo ni mahubiri ya kwa mfano Jumapili, au pengine ni semina, au ni kitu gani. Kwa hiyo kutokea hapo inaweza ikazaa tena vichwa vingine vidogo vidogo. Kwa mfano hapa, usiogope, sababu za kuogopa, sawa? Ehe, hasara za kuogopa, ufanye nini ili usiogope? Cha kufanya. Sasa somo lako unaweza ukairefusha, inategemeana na aina ya mahubiri ambayo unahubiri, aidha ni semina au kitu gani. Lakini kwa mfano labda kama ni mahubiri kwa mfano ya mkesha yetu ya dakika kidogo kuingia kwenye mahubiri, kwa hiyo somo pia linakuwa fupi. Uweze kuweka vipengele vyote hivyo sana, labda kama umeamua kutengeneza somo lenye mfululizo fulani. Kwa hiyo kutokea hapo usiogope, unatafuta sasa maandiko ambayo yatasapoti huu ujumbe wako. Hiyo namna moja hapo. Lakini namna ya pili ni kusoma. Unasoma Biblia. Baada ya kusoma Biblia, kutokea huko kwenye Biblia ndio unapata kichwa cha somo. Umeona? Na mara nyingi kwenye hii staili ya pili ya kusoma Biblia na ukapata somo ni hasa kwenye maandiko yenye simulizi. Kwenye maandiko yenye simulizi. Na haya maandiko yenye simulizi ndio rahisi sana kuyatumia na hata kwa mtu anayeanza. Si ndio? Ehe, hapa. Kwa mfano kwa habari ya Daudi na Goliathi. Kuna habari hiyo kwa hata ambaye hajawahi kushika Biblia. Sana sana kusikia habari ya Daudi na Goliathi, si ndio? Sasa ukichukua habari ya Daudi na Goliathi, unaweza ukatoa hata vichwa vya somo 100 pale. Inategemea kwamba wao wanataka kuingilia kwenye kona gani. Umeona? Sasa kwa mfano kwa habari ya Daudi kumpiga Goliathi pale, hebu tutengeneze, tunaweza kupata vichwa gani hapo kwa mfano?
Usiogope.
Tayari tunayo.
Amini Mungu.
Amini Mungu. Nyingine? Faraji. Tupa tu.
Kuwa jasiri.
Kuwa jasiri. Nyingine? Nyingi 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 nyingi. Ulikuwa kusema Lete.
Mungu atakupitisha kwenye jaribu lako.
Mungu atakupitisha kwenye jaribu lako.
Hivyo. Kwa hiyo sasa tayari umeshasoma habari yako ya Daudi na Goliati. Umesema kitu gani nimejifunza hapa kutokana na hii habari ya huyu Daudi na Goliati? Mimi nimejifunza ni mwamini Mungu. Kama Daudi alimwamini Mungu na hatimaye akampiga Goliati, kuna kitu kizuri cha kujifunza hapa. Haya, kuwa jasiri. Kumbe kama ka Daudi kalikuwa ni kadogo kadogo tu, tena kachunga mbuzi tu fulani, lakini kutokana na ujasiri kaliokuwa nao kakalipiga lile jamaa dude kubwa. Kumbe tunatakiwa kuwa majasiri. Haya, Mungu atakupigania. Kama lile jamaa lilikuwa na silaha na nini, mafumbo, sijui mikuki, madude gani, lakini Mungu alikuwa upande wa Daudi na akatumia tu kombeo na jiwe akaliua. Kumbe Mungu anatupigania. Umeona? Kwa hiyo unakuta mmehubiri kwenye vichwa tofauti, lakini kutoka kwenye ujumbe mmoja. Kwa hiyo mahali na kwa staili hii kuwa na kichwa cha somo halafu ndio utafute mistari, inatakiwa ni mtu ambaye ni msomaji sana, ujue mistari ya kutosha mingi ya kuweza kusapoti kichwa chako. Lakini kutokea hapa kwenye simulizi kutengeneza kichwa ni nyepesi. Umeona? Utakuwa kuna kidogo wawili. Sasa kwa mfano
Unajua mtumishi, mafundisho haya mimi nimeshapata watumishi wengi wengi kidogo.
Sawa.
Mtu bwana anakuambia wewe kama unataka kujua Biblia kwanza takiwa usome kwa sauti. Soma, wewe soma tu. Hiyo tu nimeshajaribu. Agano Jipya nimeshasoma kama nimeshaisoma kama mara tatu au mara nne. Nikimaliza kitabu. Mwingine wewe soma tu kama ni sura moja, soma sura moja. Mwingine soma hata mstari mmoja tu, wewe soma tu mstari mmoja, utaelewa tu. Sasa hapo kwenye kuelewa, mimi nitaelewa sana mpaka lini? Najitahidi kusoma kweli kweli.
Soma unasoma lakini kuelewa ndio.
Natamani sana nikae hapa.
Basi wala usipate shida. Yaani kwa kupitia kwenye hili darasa, yaani utaelewa tu. Yaani utaelewa tu. Kuelewa? Kuelewa utaelewa tu. Bila kuhakikishia. Kuelewa utaelewa tu. Na yote ambaye anasomaga, sio kuna anasoma uelewi. Na yote ambaye anasoma haelewi, kupitia darasa hili nina imani kabisa ataelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mwingine mwenye swali kabla tujamaliza? Hapana. Basi wacha tukomee hapa kwa leo. Tupishe kipindi kingine kijacho na tutaendelea nacho wiki inayokuja. Sasa kuanzia hapa tunaanza kuingia ndani zaidi, na nafikiri ni kama kipindi kimoja au viwili mbele tutaanza kusimama. Tutaanza kusimama hapa, watu anza kupiga kabisa ile yenyewe. Spika kadogo kale tukaweka vizuri, watu wanapigia maiki kabisa, mambo yawe vizuri. Basi nimkaribishe Zulfa tuombee kwa kufunga kipindi.
Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante Baba, asante kwa watoto wako, asante kwa wema wako, asante kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho mpaka tunachoendelea nacho. Baba, tunakutukuza wewe na kukuinua, tunasema asante Yesu, asante kwa watoto wako, asante Baba kwa neema yako, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Amen. Sasa karibu kwa kuongoza kipindi kinachofuata.